Karibu katika Hatua Sessions na leo tutaangalia umuhimu wa kumfundisha mtoto kupanga bajeti. Umuhimu wa kwanza ni kwamba itamsaidia mtoto kuhusu kupanga mapato na matumizi yake. Hii itamsaidia kujua kipato chake ni kiasi gani, ili anapopanga matumizi basi yale matumizi yasizidi kile kipato alichonacho. Lakini pia umuhimu mwingine ni kwamba itamsaidia kuondoa wasiwasi wa kujua kwamba pesa yake imekwenda wapi. Wakati mwingine unapata pesa alafu baada ya muda mfupi unashangaa kwamba pesa imeisha na hujui imeishaje. Lakini kama ulipanga bajeti na umetumia pesa kulingana na bajeti uliyokuwa umepanga, maanake unajua pesa imetumikaje na imeishaje. Na umuhimu mwingine ni kwamba inamsaidia mtoto kuondoa mgogoro wa nafsi. Kuna wakati anaweza akawa anajilaumu kwamba labda matumizi yake sio mazuri, au anapokuwa na marafiki anatumia zaidi. Pengine alikuwa na 100,000, alitamani kutumia 30,000 au 40,000, lakini anajikuta kwamba ameshatumia 100,000 yote. Sasa anapokuwa na utamaduni wa kupanga bajeti, maanake atajua kabisa kwamba kama nimedhamiria kutumia 30,000 au 40,000, ataitenga hiyo na itatumika hiyo, ikiisha basi matumizi yanaishia hapo. Na umuhimu mwingine ni kwamba hata atakapokuwa mkubwa itamsaidia sana katika kuondoa migogoro ya kiuchumi katika familia yake, kwa sababu atakuwa tayari ameshazoea kupanga mapato na matumizi. Kwa hiyo atakuwa anajua kwamba kwa mwezi kipato changu ni hiki na matumizi yangu hayapaswi au hayatakiwi kuzidi kipato changu. Kwa hiyo atakuwa na ujasiri wa kuweka wazi mapato na matumizi yake kwa mwenza wake, na watashirikiana pamoja katika kupanga bajeti ya namna ambavyo wanatumia kipato chake, na hivyo itamsaidia kuondoa migogoro isiyo na umuhimu katika familia yake. Lakini pia ziko njia mbalimbali ambazo zinaweza kumsaidia mtu kufikia malengo yake, na kupanga bajeti ni njia mojawapo rahisi ya kukusaidia kufikia na kutimiza malengo yako. Kwa mfano, kwa mtu ambaye amezoea kupanga bajeti ya mapato na matumizi yake, itakuwa rahisi kwake kujua kwamba kama ninatarajia kujenga nyumba ya milioni 100, ninahitaji kuweka akiba ya kiasi fulani kwa kila mwezi, na ili lengo langu liweze kutimia ndani ya miaka 2 au miaka 4, basi ninatakiwa kwenda na utaratibu huu katika mapato yote ambayo yanapita mikononi mwangu. Kwa hiyo tunaona pia kwamba swala la kupanga bajeti linamsaidia kuweza kutimiza na kufikia malengo yake kwa haraka zaidi. Utakubaliana na mimi kwamba watu wengi tunapata changamoto za kuhendo mapato na matumizi yetu kwa sababu hatuna utamaduni au mazoea ya kupanga bajeti ya mapato na matumizi yetu. Kwa hiyo changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo ni kushauri kama mzazi umsaidie mtoto wako safari yake ya kufikia mafanikio ya kiuchumi kwa kumzoesha na kumjengea utamaduni wa kupanga bajeti ili aweze kufikia mafanikio yake kwa wakati na kwa wepesi zaidi. Nikukaribishe katika sessions zinazoendelea. Asante sana.